Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Amen.
Nilikuja hapa mtoto wangu alikuwa amekosa school fees miaka 2.
Miaka 2 school fees.
Amekaa nyumbani miaka 2.
Miaka 2 bila kwenda shule.
Nikakuja ukaniombea, ukanipea kibali. Nikapata kazi. Alafu kuna huyo mama amejitokeza anapeleka mtoto yangu shule, amenunua kila kitu mpaka sanduku mpaka mattress, kila kitu. Tunampeleka shule kesho.
Kesho.
Anaenda Ngere Girls.
Eh?
Anaenda Ngere Girls.
Kenya Girls. Umeongea na shule? Eh?
Tumeshaomba transfer mpaka ameenda kulipa balance Central. Tumepewa barua sasa tunaenda mpaka amemaliza balance ya Central.
Ushamaliza kila kitu.
Ameshalipa balance.
Mtoto anaingia shule.
Anaingia shule kesho.
Na mtoto amekaa miaka 2.
Mimi kama sina school fees.
Nakumbuka ukinipigia sana simu.
Na hapa ilikuwa bei rahisi, 13,000 ilikuwa imeishinda, lakini amejitokeza anaenda kulipa yenye ataishi.
Si Mungu akujibu. Hata kama hakuna mtu anaweza kusaidia, si Mungu akusaidie. Hata kama hakuna mtu ako na haja na wewe, si na Mungu wewe madhabahu awe na haja na wewe. Hata kama hakuna mtu anaweza kusaidia mahali, huyu Mungu atumane juu yako. Nakumbuka ulikuja ukaniambia umefungiwa nyumba, haujalipa nyumba, watoto wasome. Ilikuwa shida gani? Ama si wewe?
Ilikuwa alikuwa anasoma Central.
Ilikuwa anga shida gani? Uliniambia hauna school fees.
Tafuta kibarua kukua, lakini sasa niko na kibali, itawezekana nikule na nikunywe na nipate pesa rent.
Saa hizi uko mpaka na kibali. Unaweza kaa na ukule na ukunywe.
Na niendee hata samaki tatu ya watoto, kila mtu yake.
Wewe unajua uamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ingia samaki tatu.
Kila mtu yake 200 200.
Eh?
Kila mtu yake 200 200, naambia wapigie mwili pole.
Yaani ile shida shetani imewatesa. Nakumbuka uliniambia, nikakwambia nitatuma
Sasa nilikuwa ametuma kwa MCA tafute basari.
nikakwambia enda kwa MCA akupee basa. Ukaniambia amekataa.
Amekataa, hata tukakosana, tukaanza kugombana na yeye. Nikamwambia bila basari yako watoto wako watasoma na wataenda university.
Ukaambia MCA hivyo.
MCA nikamwachanisha hapo na gari hapo KQ.
Mtoto atasoma miaka mingapi?
Pili.
Sio ni muujiza.
Amen.
Si Mungu akupee muujiza leo. Si Mungu akupee muujiza leo. Eti anasema sasa unakaa vizuri kabisa.
Amen.
Hata unaweza nunua samaki tatu.
Kila mtoto yake.
Ya pesa ngapi ngapi?
200, 200.
Na mbeleni kupata 200
Ilikuwa hata hiyo sukuma kupata unaenda kukopa kwa mama kibanda.
kwa makibanda.
Ndio ukope sasa hiyo sukuma 20 ama ya 30.
Lakini sasa leo unakula samaki na ni ya bei kali. Unaambia watoto wafanye nini?
Wapigie Mungu pole.
Mimi nakuombea Mungu akukumbuke wewe.
Amen.
Hiyo kitu unahitaji leo Mungu akupee.
Amen. Alafu ule kijana mwenye wakora alikuwa amejitoa, amempeleka college, amemlipia miaka 2.
Nani huyo? Sijui unasema nini?
Kijana wangu huyo mwenye namba 2 mwenye nilikwambia wakora alikuwa ametaka kumpiga pale. Tena pastor mwingine amejitokeza amemlipia college miaka 2.
Oh. Miaka 2. Wakora walikuwa wameshika mtoto wako kwa nini?
Siku ingine nikitoa ushuhuda aling'ang'ana na wakora akampiga akawashinda.
Oh, ukasikia akipiga nduru nje.
Nikatoka.
Ukaniambia ulitoka nje ukapata kijana wako ndiye ananyongwa
Ananyang'anywa simu.
na wezi. Alafu ukapiga nduru wezi wakaenda.
Wakatoroka.
Huyo kijana alikuwa asomi pia.
Sasa pastor amempeleka college, pastor mwingine huku college.
Kuna pasta alimpeleka shule. Miaka 2 amemlipia.
Ameshamlipia.
Si watoto wake wote wabarikiwe. Na sasa kazi umepata pia.
Nimepata kazi, nakoroga uji hapo Baptist ndukangu. Nilipata kazi ya kukorogea watoto wa Sunday school, ndio maana mnioni hapa.
Oh, unakoroga uji huko.
Nakorogea watoto na
Na pesa uko nayo na uko na kila kitu.
Mungu.
Mpaka unaweza nunua samaki 2 3. Lakini nguvu zilitoka wapi?
Hapa neema nilipata hapo kwa hiyo madhabahu.
Simwambie atembee na hiyo neema zaidi.
Amen.
Na habari.
Mwambie ubarikiwe. Mateso na mahangaiko.
Mateso na mahangaiko.